Kuna wakati mimi especially kutoka kwa nyumbani nilitoka nikiwa na miaka 6. Eh? Na nilitoka kwa sababu kulikuwa na vita hizi za crashes, na sisi tulikuwa affected sana, especially mahali tulikuwa tunaishi. Na wakati hizo vita zilikuja, mahali tulienda kukaa, tukasikia ati tumepatikana pale, mtu alikuwa anapotea kivyake. Nikajipata nimefuata watu na siwajui, na nikaenda nikakaa muda mrefu sana. Baadaye ndio nikapatana na mzazi watu wetu, na vile niliwapata wakasema, sasa wewe hata umechelewa na shule, tutakupeleka mahali kwingine uende ukasome kwa mtu mmoja wa familia. Ah? Na unajua maisha ya kulelewa kwa wenyewe, wale ambao wamelelewa, maybe ulisomea kwa your aunt ama kwa your uncle, ama pengine watoto wote wa kulelewa kwa wenyewe hawawezi fanana na mtoto ambaye amelelewa kwao. Ha? Na zile shida nilipitia katika mikononi mwa hao watu, ha? Iliniacha na majeraha, because unajua ukilelewa kwa wenyewe hauna freedom, hauwezi kusema una njaa uongezewe chakula, eh? Sasa pale unakaa na ile hali ya kujipendekeza, unafanya kazi zaidi ya watu wengine because unajua hapa hata ni kuhurumiwa ukae pale. Na hiyo upbringing sikujua ya kwamba inani affect, itakuja kuni affect, eh? Ingawa wakati nilijua na nikamulilia Mungu, Mungu alianza kushughulikia moyo wangu. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba wapendwa, ni vizuri kuidentify, unajua ni nini inasababishanga. Pengine ni mtu ulipoteza mtu wa karibu, pengine ulipitia abuse, pengine ni incest. Hata kuna watu ambao pengine ukiwa mzazi ulituma watoto ama ulitumwa kwenyu kwa your uncle, pengine kwenda pale akatake advantage, ah? Na sio hata siku ya leo, hata tunajua hata vijana wanakuwa sodomized, sio tu wasichana wanakuwa raped. Ah? Na wacha nikwambie, ukiangalia uone pengine shida yangu ilitoka mahali fulani, unaweza kupona haraka. Na nikwambie hata jambo moja linasababisha ndoa nyingi kuvunjika ni because hata ukiingia kwa ndoa ingine na majeraha ambayo ijapona, utakuta reaction zako zinatoka mahali fulani.